Halmashauri ambayo iko chini sana, na mkurugenzi nikitaja usimame uniambie kwa nini, ni Pangani, asilimia 17. Asilimia 17. Leo mwezi gani? Machi. Mkurugenzi yupo? Mkurugenzi yuko wapi? Sijakuona, sogea hapa nikuone vizuri, kwanza nikuone uso wako. Asilimia 17. Mwingine ambaye hajakusanya vizuri, Mkinga, asilimia 23. Lushoto tutakutana huko huko Lushoto. Mwingine Muheza, asilimia 25. Wakurugenzi mpo? Mje hapa, nitaka nisikie kauli zenu. Korogwe tutakutana huko huko. Handeni huko huko. Na Kilindi tutakutana huko huko. Hebu nyinyi mje mniambie kwa nini leo
Januari kwa wilaya ya Pangani tuko asilimia 46.
mbona hapa imeandikwa asilimia 17 mapato hadi Januari 2020. Na hii ni latest report kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ambayo wewe umeleta input huku na umeeleza asilimia 17. Wewe UNACHUKI NA MKUU WA MKOA au rasi hakupendi?
Hapana mheshimiwa.
Ya kujua wewe umetoa wapi? Hii ya jana imeandaliwa kwa ajili yangu leo. Wewe unasema mpaka Januari, leo Machi. Hii ndio ripoti ya mpaka Machi. Asilimia 17.
Mimi na print out ya mfumo wa mapato Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo inanionyesha ni asilimia 46.
Rasi alipokuambia ile taarifa ulimpelekea asilimia ngapi? Na unadhani takwimu hii amepata lini?
Tumekuwa tukiwasilisha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa tunawasilisha taarifa hizi kila mwezi. Sasa siwezi kukumbuka wakati wanaunganisha wamechukua ya mwezi gani.
Muheza na Mkinga. Mkinga mbaki huko. Huko huko kesho asubuhi tu. Na nikutane nao kama nilivyokutana nao hawa. Muheza na nyie kesho. Mkurugenzi Muheza. Wewe unaondoka? Mkurugenzi Muheza, mweka hazina Muheza. Wote mbaki huko. Hawajaja. Wewe mkurugenzi mweka hazina. Haya, njoo jibu tuambie, ndio mhusika. Mbona mmekusanya asilimia 23? Asilimia?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka mwezi Januari mapato ya ndani tuko asilimia 43. Ndio.
Shida iko wapi? Au kwa sababu Rasi ampata ubalozi kwa hiyo alikuwa haja compile report. Lakini bado mko chini ya 50%. Wote nyewe wawili hapo. Pamoja na takwimu zenu mlizozitaja hapa inaonyesha 17, wewe Muheza asilimia 25, bado mko chini na hiyo asilimia 43 yenu iko chini. Niambie. Bado nakusema mkae hapa. Hebu mkae hapa. Haya, mrudi mkae. Hamna la kusema. Ndugu watumishi, mapato ya ndani ndio sehemu kubwa tunaitegemea kwenye halmashauri. Waheshimiwa madiwani wenzangu mko hapa, halmashauri zenu haziwezi kujiendesha kama hatuna mapato ya ndani. Na waheshimiwa madiwani ndio wasimamizi wakuu wa shughuli zote za halmashauri. Tulipokuwa tunaainisha vyanzo, tukapangiana majukumu ya kusimamia kukusanya, ndio tija ya halmashauri. Haya malengo tunasema lazima tutekeleze miradi au tutatue changamoto zinazowakabili wananchi wetu kwenye maeneo yao, hatuwezi kuzimudu kama hatuwezi kukusanya mapato. Na swala mapato ni swala muhimu kuliko mambo mengine zaidi, ili tuweze kuwafikia wananchi na kuwatumikia.
Na sasa kinachojionyesha ni kwamba halmashauri mmetulia, mmerelax kwa sababu tu serikali kuu fedha inashushwa na Mheshimiwa Rais kuja kwenye halmashauri zenu, mnategemea hizo tu ndio mjenge miradi. Mpaka leo hii niliwapa changamoto kwenye kikao chetu cha ALAT kitaifa mwaka huu Mwanza, mwaka uliopita Mwanza,